Tukisonga mbele, idara ya usimamizi wa mali asili kaunti ya Bungoma imelaumiwa kwa madai ya kufeli kuangazia masuala ya mazingira na kutekeleza majukumu yake. Wakizungumza katika eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, kwenye zoezi la upanzi wa miti, maafisa kutoka mashirika ya kulinda misitu yameelezea haja ya kulinda mazingira na pia kupanda miti hasa wakati huu. AUSTINE Wafula na taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa wadau wa kuangazia masuala ya misitu, baadhi ya serikali za kaunti hazijawekeza pakubwa katika kutunza mazingira, haswa upanzi wa miti, huku jukumu hilo likiachiwa mashirika yasiyokuwa ya serikali.
County government and see the allocation that has been attached to the environmental activities. It is very minimal. I think director amekuwa hapa wa natural resource. I hope ameguzia. We have a small allocation because ideally siku kama hii haingelikuwa siku inapangwa na shirika kama Kimaeti, ingekuwa ni siku ya county. But sasa unaona county watakwambia resources nini, oh pesa hizo vitu yeah. So mwisho inaishia haijafanyika, na ni mojawapo ya siku muhimu ambazo sisi kama wana mazingira na kama wakulima lazima tuweze kujumuika na ulimwengu tusherekee pamoja.
Kwa umbali tunaona tunajaribu kidogo, wana collaborate na sisi, lakini mara nyingi unapata some of the policies ambazo ziko pale kwa those counties huwa mara nyingi ziko na kipengele kidogo sana ambayo inaweza kusaidia wakulima. Mara nyingi wanasema kuna shida ya funding, so inabidi kama kwa siku ya leo unapata ni most of the non organizations ama the private sectors ndio wana fund the small scale farmers ama the groups ambazo ziko mahali popote pale waweze ku mark these important days.
Kwenye kikao na wanahabari baada ya kushiriki zoezi la upanzi wa miti eneo bunge la Bumula katika kijiji cha Kimaeti, wadau hao wanasema kufuatia mabadiliko ya tabia nchi, wakulima wanashuhudia hasara inayotokana na mabadiliko hayo, wakirai wakulima kuchangamkia upanzi wa miti.
Although we are trying very hard to raise the percentage of tree cover in Kenya, but it's still very low. So we encourage people to plant as many trees as possible so that we can take care of this, our only earth. It's only one.
Hali inapobadilika alafu mahindi yaharibike na muti umefika, ataweza kuuza ule muti alafu aende alipie mtoto school fees.
Kuongelea mambo na kilimo ili tupate chakula, it is dependent on the environment. So pale ambapo tunakata miti inamaanisha kuwa tumejaribu, tumeingilia how the weather and the climate ina operate.
Aidha, wameshikilia kuwa kuwepo kwa miti mingi pia kunasaidia kusalisha mbolea ya kiasili kwa mashamba.
So we encourage Kenyans, we encourage big people in Bungoma to plant a tree. Trees are all round. Without them, we cannot even breathe because they clean the air.
Na ukiangalia uwezo wa wakulima ambao tunafanya na wao, tunawaita small scale farmers, hawawezi wakawa afford hiyo shilingi 6,000 kwa gunia. Na kwa hivyo wale ambao walikuwa wamepata nafasi ya kutengeneza compost hapo mwanzoni, kwao imekuwa nyepesi kwa sababu wameepuka hiyo gharama ambayo imekuja na mambo ya inorganic fertilizer.
Nataka kusema popote pale wakulima wako tuweze kuungana na hii kilimo hai, tunaita kilimo hai, the organic farming, ambapo tunatumia the friendly products, mbolea kutoka kwa wanyama, kutoka kwa mimea ambayo tumepanda miti leo, na pia kwa mimea ambayo ziko pale tu shambani. They are friendly to the environment na pia ni friendly kwetu. Pia tunajaribu kulinda miili yetu, our health.
Wadau wa masuala ya mazingira wanahimiza serikali za kaunti kuwa kipaumbele kupigania masuala ya mazingira ili kupambana na hali ya tabia nchi. Nikiripotia Nyota TV kutoka eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, jina langu ni AUSTINE Wafula.